Amka na Magazeti na Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Okay, basi leo ikiwa ni Januari 21 mwaka mwezi wa kwanza mwaka 2020, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma magazeti ya Tanzania. Basi leo ikiwa ni siku Jumanne tulivu sana, tunaanza na gazeti letu la Uwazi. Gazeti la Uwazi kurasa za mbele nasema kwamba siri mauaji ya wanawake yafichuka. Aha, polisi wazuia maiti kuzikwa. Hapa habari picha nasema kwamba kishindo dawa za kukuza maumbile wanawake zauzwa kama njugu. Bongo waziri atoa tamko. Na tukigeuza nyuma gazeti la Uwazi nasema kwamba baba nusura auawe na mwanae. Kisa umaskini, baba nusura auawe na mwanae. Twende gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti kwa mbele nasema kwamba Emery aonya mtusamehe atuwaachi, vichwa 22 Yanga vyakabidhiwa ishu ya ubingwa. Aha. Hapa sema Samatta huyo kocha wake sasa afyatuka. Sababu ya Luis kusota benchi Simba hii hapa. Naam, tukitoka gazeti la Mwanaspoti upande wa michezo anasema kwamba waondoke wabaki. Huyo ni nani huyo? Soja huyo akiwa social akiwa na Ed Woodward, wageuka mjadala mzito. Aha. Twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kwa sasa mbele nasema kwamba mambo mazito uzimaji wa simu. Mambo mazito uzimaji wa simu. Mtabibu ampasua mgonjwa utumbo nje, amchinja bosi kisa mshahara. Aha. Hakimu lazima Lissu aletwe. Kimu huyo. Twende gazeti la Habari Leo upande wa nyuma, upande wa michezo nasema kwamba kocha Simba atoa ubingwa, APL ya nasa udhamini mnono Azam. Naam, TFF yashangazwa na kocha Yanga. Twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kwa sasa mbele kabisa nasema kwamba ni majanga vilio kila kona vya laini za simu kuzimwa, huku wengine wakikwama usajili lala salama. Aha. Twende anasema kwamba wadhamini wa Lissu hali tete, Mdee Bulaya matatani. Aha. Twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kwa sasa nyuma upande wa michezo anasema kwamba winga mpya ahofia kukosa namba Simba. Email aifungia kazi Singida United. Email yo. Tuna gazeti la Mtanzania. Mtanzania kwa sasa mbele nasema kwamba Yanga Sports Club watuma salamu Singida United, wapania kuwafuta machozi mashabiki. Twende gazeti la Nipashe. Tukitazama gazeti la Nipashe kwa sasa mbele nasema kwamba mtandaoni NIDA kikwazo usajili laini lala salama. Au mawakala kampuni za simu walia kutosajiliwa, ofisa NIDA ya mkuta makubwa. Naam, 70% ya saratani yabainika kwa wanawake. Twende gazeti la michezo, tutazame gazeti la michezo kutoka nyuma anasema kwamba Mbelgiji Yanga aliamsha, ashukiwa huku wengi wakimtetea na kumshutumu refa Mabena, ila kamati ya sasa ya saa 72 sasa. Taifa ndani zaidi ukizama utapata huku ndani zaidi ya taarifa. Twende gazeti la Majira. Majira kwa sasa nasema kwamba afisa NIDA au wakala wa usajili laini za simu wanaswa tuhuma za rushwa. ACT Wazalendo wajipanga kwenda mahakamani. Magufuli amteua tena Mrema bodi ya Parole. Aha. Usajili laini za simu watesa mamilioni. Ofisi za NIDA mawakala wa kampuni za simu zafurika watu mitandaoni. Mitandao yasumbua Bukoba, wahamia Kaitaba, vilio kila kona. Wadhamini wa Lissu wa mlima barua Mbowe. Twende gazeti la Majira upande wa nyuma, upande wa michezo anasema kwamba Mbelgiji Simba atahadharisha wachezaji. Huyo Boko tunaelekeza nguvu zetu kwa Mwadui FC. Kisa vipigo Yanga yarudisha kamati ya mashindano. Twende gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru kwa sasa mbele kabisa panasema kwamba aueni alama za simu. Aueni alama, aueni laini za simu. Hiyo ni ufafanuzi watolewa juu ya watakao uwezekano wa kupona kwa laini za wale walioanza mchakato NIDA na hata kama hawajapata namba wala vitambulisho. Naam. Kuna taarifa nzuri hapo. Watatu wauawa kwa tuhuma ujambazi.
Gazeti la Uhuru upande wa michezo nasema kwamba sifa nne zinazombeba Samatta. Kocha Esben atamba kuipeleka Simba michuano ya kimataifa. Naam, tutazame gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kwa sababu inasema kwamba Kiza Ratanda vigogo Chadema, Kiza Ratanda vigogo Chadema, uandikishaji daftari Zanzibar pasua kichwa. JPM amchagua tena Mrema mwenyekiti Parole, daktari kotini kwa kudaiwa kumbaka mjamzito. Yanga yamkingia kifua Luis Emel. Laini za simu Karamoto ndiyo. Aha. Basi tukigeuza nyuma gazeti letu la Tanzania Daima, sauti ya watu, upande wa michezo anasema kwamba Yanga yamkingia kifua Luis Emel, kamati ya saa 72 ya keti da kumjadili. Mchawi mweusi sasa awarudia Burundi U17. Aha, hayo ndiyo magazeti ambayo nimekuletea leo, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV. Hiyo ndiyo channel yako ambayo nakuletea magazeti ya kila siku asubuhi na mapema hapa hapa. Naam.